Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu. Habari za Yesu. Na tunaendelea kutafakari jina la Yesu. Nimesema katika somo hili tutakuwa na vipengele visivyopungua 10, na kipengele cha kwanza tumeanza kukiangalia. Tunaangalia jina la Yesu, mambo yaliyomo humo ndani, uweza uliomo humo ndani, na Mungu akusaidie mambo haya yakae moyoni mwako ili uweze kufanya sawasawa na vile Mungu alivyokusudia vifanyike katika maisha yetu. Na nikukumbushe kwamba Jumamosi tunakuwa na maombi ya kufunga na tunakutumia mwongozo popote ulipo, unaomba mwenyewe, na mfungo wetu ni wa masaa 12. Kwa hiyo uanze kufanya maandalizi mapema. Siku ya Ijumaa tunakutumia mwongozo ili uweze kujiandaa kwa ajili ya maombi hayo. Na leo tutajifunza kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 9 na ya 10. Nitasoma hiyo na nitasoma Marko sura ya 5, tutaanzia aya ya kwanza. Kwa hiyo tutaunganisha hizi aya mbili, hivi vitabu viwili, ili tuweze kupata mtiririko mzuri. Na kabla hatujasoma tuombe. Bwana Yesu, ninalitukuza na kulibariki jina lako. Asante kwa ajili ya ndugu huyu, na kuomba Bwana ukamjalia afya njema na nguvu. Neema yako iwe juu yake. Mpe kuelewa mambo haya tunayojifunza zaidi ya vile ambavyo tuna yatafakari na kujifunza kwenye vipindi hivi. Muunganishe na walimu wengine ambao umewatuma kufundisha neno lako ili apate kujengwa na kuimarishwa. Popote pale ambapo wewe Bwana unaweza kumuunganisha nao, iwe kwa njia ya television, iwe kwa njia ya redio, iwe kwa njia ya kuhudhuria semina, popote popote ambapo umekusudia kwamba akuwe kiimani, mconnect mahali hapo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, amen. Ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia, nitakusomea kwanza waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 9 na ya 10, alafu tutasoma Injili ya Marko sura ya 5, tutasoma kuanzia aya ya kwanza. Na ninakusomea Wafilipi sura ya 2 aya ya 9 hadi ya 10. Tunaambiwa maneno haya, anasema: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kuna kitu natamani ukione hapa. Tumeujadili mstari huu, tumeutafakari katika somo letu, lakini kuna kitu cha ziada Mungu anataka kukufundisha. Tunaona jina la Yesu ni jina linapita kila jina. Sasa ukisoma Injili ya Marko unaweza kuelewa hiki kinachozungumzwa hapa vizuri zaidi. Injili ya Marko sura ya 5 kuanzia aya ya kwanza kuna habari ya yule Mgerasi aliyekuwa na pepo wengi. Sasa sikiliza habari yake vizuri. Tunaambiwa hivi: wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha shuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo wachafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata na mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Bwana asifiwe. Kuna kitu cha msingi nataka ukipate hapo, na Mungu akusaidie uweze kukielewa. Mtu huyu amefungwa na pepo, na pepo hao waliingia ndani yake kwa nguvu ya jina lao. Wanajiita Legioni, na hili jina sio tu jina la kuwatambulisha, lakini ni jina la kazi, jina ambalo limebeba mamlaka, jina ambalo limebeba nguvu. Katika aya ya 4 Tunaambiwa hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Yaani watu walijaribu kabisa kumfunga kwa minyororo na wakamfunga pingu zote alizivunja, kwa sababu hawa pepo walioingia walikuwa ni pepo wenye nguvu sana, walikuwa ni jeshi, sio wachache, wako wengi huko ndani, na kwa pamoja wanaitwa legioni, jeshi kubwa, watu wengi wameingia huko ndani, wamekaa huko. Pepo wakatawala maisha ya huyu mtu, pepo wakamtesa walivyoweza kumtesa, na hakuna mtu aliweza kumshinda. Lakini angalia matendo haya baada ya Yesu kutokea. Kwa kuwa amebeba jina lipitalo majina yote, na kwa kuwa kwa jina lake kila goti litapigwa. Biblia inasema na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Inawezekana unateswa na nguvu nyingi za giza. Nataka nikuambie, fungua moyo wako kwa imani. Mungu yuko tayari kukuhudumia leo. Mungu yuko tayari kupindua hizo madhabahu za giza kabisa. Mungu yuko tayari kukuweka huru na roho za uchawi na roho za majini. Haijalishi majina yao kwenye kijiji hicho. Hawa waliitwa legioni, jeshi, na hapakuwa na mtu aliyeweza kuwashinda. Lakini alipotokea Yesu Kristo mwenye jina lipitalo majina yote, walitii, waliitikia, walisujudia lile jina. Yawezekana mganga aliyeko kijijini kwako ana jina kubwa limetukuka sana, lakini hawezi kuwa na nguvu juu ya jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Yawezekana mchawi anayewatesa katika kijiji ana nguvu sana na ametukuka sana. Yawezekana mtu aliyebeba nguvu za giza kwenye utawala wa mahali ulipo ni mkuu, amejificha sirini au yuko waziwazi, mnajua au hamjui. Jina la Yesu linatenda kazi. Jina la Yesu likionekana kwenye hayo mazingira, watasujudia, watapiga magoti hapo. Biblia inasema alipiga kelele kwa sauti kuu akasema, ni nani wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Swali hili lina utata, unauliza unachokifahamu, maana mwenyewe anauliza ni nani wewe, alafu anamtaja jina lipitalo majina yote, Yesu. Yeye akisimama kila kitu kitasujudia. Inawezekana umefungwa kwa vifungo, watu wamekuendea kwa siri, kwa waganga, hapo ofisini pamekuwa na roho za uchawi. Wala usiteseke moyoni, unalo jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo kila nguvu, kila mamlaka zitasujudia, kila mamlaka zitapiga magoti. Yesu anawauliza, nyie mmenitaja mimi jina, nyinyi ni nani? Kumbe walikuja kwa jina lao, kumbe walikuja kwa mamlaka iliyobebwa katika lile jina. Waliingia kama legioni, watu wengi. Lakini amekuja mtu mmoja anaitwa Yesu, amekuja na nguvu na uweza, nao wanasujudia na kutii. Nami natamani nikuombee kwa dakika chache. Sijui hali yako ikoje. Yawezekana na hata wewe mwenyewe hujui, unaona tu mambo hayaendi vizuri, lakini natamani ufungue moyo wako, umwalike Yesu moyoni mwako, umwalike Yesu moyoni mwako ili atende kazi ya kufanya usafi ndani ya moyo wako, ya kufanya usafi kwenye maisha yako. Watu wowote waliokuja kufanya makazi kwa majina yao waondoke na kuachia maisha yako. Bwana Yesu, ninakutukuza. Ninasema asante kwa uzuri wa jina lako. Nasema asante kwa ukuu wa jina lako. Kwa hilo kila goti litapigwa. Nami Bwana ninakuomba kwa ajili ya ndugu huyu anayesikiliza, popote pale ambapo shetani ameingia kwa majina yake, iwe ni majina ya mapepo, iwe ni majina ya majini, iwe ni majina ya wachawi, iwe ni majina ya waganga, kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, kila goti lipigwe, kila goti lipigwe. Wasujudu mbele zako, wasujudu mbele zako, wayaachie maisha yake kwa jina la Yesu, waiachie biashara yake kwa jina la Yesu, waachilie roho yake kwa jina la Yesu, waachilie nafsi yake kwa jina la Yesu, waachilie watoto wake kwa jina la Yesu, waachilie tumbo lake kwa jina la Yesu, waachilie kifua chake kwa jina la Yesu, waachilie e Bwana ufahamu wake kwa jina la Yesu, waachilie maisha ya ndoa yake kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu yako e Bwana iliyofungwa kwenye jina lako ikatawale maisha yake na kufukuza kila nguvu za giza na kila namna ya mapepo na kila namna ya roho za shetani Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Mungu ni mwema kwako na fadhili zake ni za ajabu mno. Mungu akupe siku njema, akutunze, akubariki. Amen.